Hii ndio hali halisi ambayo mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya imeweza kufanikiwa kukamata kilo zaidi ya 250 ambazo ni aina ya heroin, ambazo watuhumiwa wenyewe ni kama mnavyoona, na Bwana Okuku ni raia wa Nigeria, na Bwana Iso raia wa Tanzania, Lupembe, na bwana ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo nipende kuishauri jamii kwamba muone jinsi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajitahidi kupigana kuzuia hivi vitu, lakini kuna watu ambao wanahujumu nguvu kazi wa Tanzania. Angalia kilo hizi zingeingia mtaani, zingeathiri nguvu kazi ya vijana wangapi, watoto wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri hii nashindwa hata kusema jinsi gani ambavyo inasikitisha kuona kuna wenzetu bado wanataka kupata pesa kupitia hiki. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii yote wa Tanzania, muone ni Watanzania wenzetu na wako tayari kuhujumu maisha ya Watanzania wenzao, watoto wao. Ni hali kwa kweli inasikitisha sana. Na nafikiri tunaendelea na upekuzi na taratibu zote za kisheria zitafuatwa na tutapelekwa mahakamani na taifa zetu zidi kuwajulisha. Asanteni sana.
Mr. Tanzanite Hassan Ngoma, kama kawaida mwananzengo, niko mitaa hii ambapo baada ya kula Pasaka kama kawaida ambavyo wadau wengine wakiwa wanaendelea mwisho mwisho kumalizia Pasaka, basi wazee wa kazi wanaendelea na kazi zao. Leo sio kwa ajili ya corona, kwa maana COVID-19. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha mambo ambayo yanaendelea kulisumbua taifa letu, lakini vyombo vinaendelea kupambana usiku na mchana bila kulala kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama na kila kitu kinaenda vizuri. Mr. Tanzanite leo nimeibukia kibanda cha mkaa hapa Mbezi kwa maana ya kuona tukio kubwa ambalo limetokea mitaa hii baada ya kumaliza sikukuu yangu. Basi kama kawaida mashambulizi yanaendelea. Leo nimekutana na ndugu yangu Kamishna Jenerali, Kaimu Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Jenerali James Kaji, ambaye leo atatuambia hasa leo hapa nini kimetokea, lakini nini ambacho kitafanyika baada ya tukio hili. Msikie mwenyewe nini ambacho anazungumza. Mheshimiwa, habari sasa hizi?
Salama salama.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Bana, wakati sikukuu inaendelea naona bado uko kazini mzee, majinsi kama, lakini kazi inaendelea.
Yeah, tuko kazini. Hapa kazi tu.
Yeah. Kwa maana ya leo hapa kibanda cha mkaa umetuita, kuna nini hasa kimetokea?
Yeah, nimewaita kutokana na hali halisi tulivyokuwa nayo, nimeamua kuita baadhi ya vyombo kama vile vitatu ili muweze kuwakilisha kwa wenzenu, kwa sababu kutokana na hali tuliokuwa nayo hatuwezi kuita media yote, lakini nimewaiteni muweze kushuhudia kwamba maafisa wa mamlaka tumeweza kukamata watuhumiwa watatu ambao ni Iso Lupembe miaka 49, Mkristo ambaye ni fundi umeme hapa Mbezi Luis, lakini na Changanyikeni pia, kabila ni Mngoni. Pia tuna Rista Amoni Mbele, huyu bwana ni miaka 38, ni Mkristo. Huyu ni mkutubi, ni mtu wa maktaba katika chuo kikuu cha Aga Khan na ni mkazi wa Mbezi Kibanda cha Mkaa, lakini huyu ni Matengo. Na pia tuna raia wa Nigeria ambaye ndo key player anaitwa Kanayo David Chuku ambaye ana miaka 39, ni mkazi wa Lagos, Nigeria, lakini kwa sasa hivi anaishi Masaki kwenye apartment za mtu mmoja siwezi kumtaja. Kwa baada ya ufuatiliaji tuliofanya kushikana na wenzetu kutoka nchi mbalimbali, tuweza kutrace jahazi ambazo zilikuwa zikileta huu mzigo ambao ni wa aina ya dawa za kulevya aina ya heroin. Na mzigo huu waliteremsha tarehe 8. Tuliwafuata baharini, lakini bahati mbaya kutokana na mawimbi walitukimbia. Lakini kuna mzigo jahazi moja liliteremka nje ya Zanzibar ambao ni maji ya kimataifa, hatuweza kushindwa kuweza kuwafikia, lakini jahazi moja liliteremsha Kazimkazi ambao mzigo ulifuatwa na maboti, mwingine ukateremkia Bagamoyo, mwingine ukateremkia Kigamboni. Kwa katika tracing tuweza kutrace na mpaka tukufikia kuja kuwakamata hapa. Na huyo Mnigeria pia tumeshamkamata, na kama mlivyoona mle ndani ni zaidi ya kilo 200 ambayo ni kiasi kikubwa kwa kweli, sijawahi kuona toka nimeanza kazi hii. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania wenzangu kwamba muendelee kutoa taarifa. Hii ni vita. Ni vita ambayo ni kubwa, tunapambana vita hatari ambayo ukiangalia vijana wetu wanapotea, lakini pia sisi hatuogopi, tunamtegemea Mungu. Mheshimiwa Rais wakati anafungua bunge la 2016 alizungumzia ile katika bunge, na sisi kama wapambanaji tunamuunga mkono na tunahakikisha kwamba vita hii tutashinda.
Labda kwa maana ya eneo ambalo Mnigeria amekutwa, labda mlipoenda kumnani, vitu gani ambavyo mmevikuta, kwa maana dawa zilikuwa ndani kwake pia, ama ni nini ambavyo mmevikuta kwa haraka haraka pale nyumbani kwake Masaki?
Masaki kule tumekuta baadhi ya dawa, lakini pia alikuwa na dola za Kimarekani cash kama zaidi ya dola 80,000.
Na pesa za Kitanzania ambazo bado upekuzi unaendelea na hatujajua ni kiasi gani mpaka sasa hivi, lakini ndio nisema kwamba baada ya muda tutaeleza kila kitu ni kiasi gani. Na baada ya kumuunganisha ndio alituweza kurudi mpaka hapa ambapo tuliwakuta hawa watuhumiwa wengine wawili, na nafikiri kuna baadhi ya magari ambayo tumekuta nao, na kama tulivyoeleza kwamba kuna eneo lile pale walikuwa wakijenga kama store, inaonekana ni septic la maji machafu, lakini wameongeza chemba ambayo ilikuwa ni sehemu ya kutunza. Na taarifa tulikuwa nazo kwamba walianza kujenga mapema wakati wa Easter wakitegemea huu mzigo kufika, lakini bahati mbaya mzigo umewahi kabla, yani mzigo umewahi kabla halijamalizika, na imekuwa ni rahisi kwetu kuweza kukuta mzigo ndani, ambapo ni tukiangalia mpaka sasa hivi tumeshafikisha kilo 200. Kwa hiyo inaweza ikawa zaidi 300 hata mpaka 400.
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba aliingia Tanzania au Nigeria kipindi gani? Labda ni mtu ambaye amekuwepo siku nyingi ama amekuja hivi karibuni ama huwa yupo Tanzania kwa muda mrefu?
Huwa yuko Tanzania kwa muda mrefu, ana tourist visa, anakuja miezi mitatu, anaenda nafikiri kama huyu rafiki yetu ambaye tulimkamata Himo, kwa amekuwa na mchezo huu, lakini ana apartment pale Chole Road ambazo amekuwa akiishi pale, tumeenda kumkamata pale.
Kwa maana ya taarifa nyingine ambazo inaonekana kama mzigo mwingine uliendelea kusambaa, mwingine umeshuka hapa kidogo na huu mwingine wote umepatikana ama bado mnaendelea kufuatilia huu mwingine mahali?
Ya tunaendelea kufuatilia. Kwa mfano kama kwa sasa hivi tumewakamata walikuwa na oda ya kilo 15, na kama nilivyozungumza ni bei ni ya gari sana. Kwa siku mbili hizi kuna transaction ambazo wameshafanya, lakini kutokana na mahojiano watatueleza walipeleka wapi.
Kwa maana ya mtandao, vipi baada ya kuwa mmemkamata mtandao huu ni wao ambao wanashughulika moja kwa moja kupeleka mtaani au mtandao ni mrefu mnaendelea kufuatilia?
Ya kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba huu mtandao ni mrefu, kama nilivyokuambia vita hii tunashirikiana na wenzetu ambao ni mhimili watatu wa kimataifa. Tumekuwa tukishirikiana kubadilishana taarifa kwa mataifa mbalimbali ambao tumekuwa tukishare katika operation hizi, tunapata taarifa na wenyewe tunabadilishana taarifa hizi. Kwa hiyo mafanikio haya pia ni kutokana na wananchi, lakini tumepata taarifa pia kutoka kwa wenzetu wa mataifa mbalimbali kwamba kuna mizigo inapokuja ni hivi na hivi. Lakini pamoja na hayo, mtandao huu sio hawa watu watatu, ni mtandao mrefu, na mwingine unashirikisha watu ambao ni wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, ambapo of course kutokana na taarifa za kipelelezi hatuwezi kuwataja. Lakini kama nilivyozungumza kwamba ni vita na tunaendelea, bahati nzuri tunawafahamu. Nafikiri nishalizungumza hata mapema, ni swala ni wapi, ni muda, wakati gani tunaenda kuwakamata. Kwa hiyo labda nitoe rai tu kwamba hii biashara waache.
Kimsingi kwa maana ya watu walidhani baada ya chuma JPM kutikisa, kwa sababu kwa kiukweli kazi imefanyika mtaani, tunaona mabadiliko ni makubwa, mateja ulikuwa unaona kila sehemu. Kiukweli mamlaka imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba angalau mmesafisha mtaani, kumepoa kidogo, lakini tulidhani watu wameacha, kumbe bado vijana wanaingiza mzigo kama kawaida.
Ya, unajua hata ukizuia kwa mfano gongo isinyweke, kuna watu ambao wana roho ngumu ambao wanasema ni nguvu ya soda, lakini kwa nafikiri unaweza kuona si nguvu ya soda. Wanajitahidi kujaribu, kwa sababu kama ukiangalia kwamba kwa kiasi kikubwa tumeweza kucontrol, lakini bahati nzuri tumejipanga vizuri na tuna support kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tunamshukuru sana, lakini pia kwa wananchi na vyombo vingine vya dola ambavyo vimekuwa tukishirikiana navyo. Kwa hiyo vita hii huwezi ukasema imekwisha, bado ipo, na mtu mwingine anajiripua kwamba najaribu nikikamatwa basi, lakini matokeo yake kama nilivyozungumza kwamba waache, matokeo wanaangukia. Hii ni kiwango kikubwa ambacho kwa kweli tumekuwa tukipata kilo 5, 10, 15. Mara ya mwisho tulikamata kilo 210 ambayo kesi bado iko mahakamani, lakini kwa kipindi hiki kwa zaidi ya miaka mitatu minne ni kiasi kikubwa sana ambacho mpaka sasa hivi tulichokiangalia mpaka sasa hivi ni kilo 200, lakini inaweza ikawa zaidi 250 mpaka 300.
Kama kawaida tunapokuwa tuko kwenye makazi yetu, mara nyingi tunakuwa na septic tank ambazo zinakuwa ziko nje ya nyumba, watu wanazitumia, wengine kulala, wengine kukaa, wengine kuenjoy, watoto kucheza. Lakini kwa kawaida ni kwamba wazee wa kazi, kila nyenzo inaweza kutumika inatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa mali unakuwa uko vizuri. Hapa niliposimama niko juu ambayo ungekuwa upo nyumbani kwako ungeita septic tank, kwa maana ya shimo la kutunzia ama kuhifadhia maji machafu ambayo yanakuwa pale nyumbani. Lakini hapa nilipo sasa hivi, hii sio septic tank ya kawaida. Unisaidie mwananzengo, sio mimi wa kusema. Kwa sababu mamlaka imenileta hapa mzee ambaye sina jambo dogo, unisaidie. Njoo hapa unisaidie. Sasa kwamba kwa kawaida mashimo ya maji yanakuwa, ikiwa hili ni shimo basi linakuwa moja kwa moja mpaka ndani kule chini tunaona uwazi. Lakini ukitazama unaweza kuona kwamba hili shimo lina layers, kwa maana kwamba unaona shimo limejengwa kwenda chini, alafu kuna layer hii ambayo hii, ngoja niweke mguu. Hii maana yake ni kwamba hapa kuna zege imewekwa hapa. Alafu baada ya zege zimepanda kozi kadhaa juu. Sasa unatakiwa uniambie hivi hiki kichemba cha juu ni cha nini?
Sababu mwananzengo hapa nisaidie. Mambo tumalize wenyewe kwa wenyewe. Hamna haja hata kumuuliza Mheshimiwa James Kaji. Wewe niambie mwenyewe. Baada ya kuwa imemalizwa hii nani ya chini. Kwa sababu tumempata mtu ambaye ni mkandarasi hapa, jirani jirani ananiambia bwana hata ameangalia nayo na injinia yake hajaelewa kuna zaidi ya kinachoendelea. Kwamba baada ya hii kuna lea iko juu. Unaweza kuona hapo katikati hii ni ile ambayo tunaitumia kama mifuniko. Yaani ambapo kunakuwa ni mfuniko wa maji. Kisa huo mfuniko kuna zege tayari liko hapo juu. Hii kinachoendelea hiyo layer ya juu hapa kuna nini? Injinia anasema baada ya kuona haya mambo, naye akaona hata, lakini wananzengo mzigo huu baada ya wazee wa kazi kufika hapa, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa kulevya wamesema kwa maana ya uzoefu wetu hii ilikuwa ni store. Ilikuwa ni store ya kuwekea mzigo. Na kiukweli maana yake ni kwamba mzigo ambao tumeuona hapa ni mkubwa, ni viroba vingi ambavyo vimejaa zinazosemekana kwa dawa za kulevya. Sasa una imagine kwamba wasingeweza kuweka tu ndani. Maana yake ni kwamba inajengwa lea, inakuja inasambazwa mzigo hapa, maji yako chini machafu, juu kuna mali mzee. Ukitembea hivi ni midola tu, midola tu, midola tu. Mr. Tanzanite mimi nitaiga, lakini kazi yangu mimi nita